Na vikosi kwa pande zote mbili ikiwa ndo vinaingia uwanjani kwa maana ya KMC Kino Boys kutoka hapa hapa Dar es Salaam. KMC katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya 14, ni nafasi ambayo inatosha kucheza playoff. Lakini kwa upande wa wapinzani wao kwa maana ya Singida Big Stars wapo katika nafasi ya 4 na ni timu ambayo tayari imeshakuwa rasmi kwamba nafasi ambayo wanaweza kumaliza ni ya 4 ama ya 3 katika ligi. Karibu sana uwanja wa Uhuru. Kabumbu tayari imekwishaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni mechi muhimu sana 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 kwa upande wa KMC na ni muhimu pia kwa upande wa Big Stars Singida ambao wanahitaji kumaliza katika nafasi tatu za juu. Sudi Kabaye mpaka upande wa pili huko anaudhibiti mpira George Makanga, hatari Makanga katika njia, kula chuma hicho. Ni Darwesh Saliboko anawaambia kivumbi kipo hapa katika uwanja wa Uhuru. Uhitaji mchezo alianza Abdallah Kabaye, nyota wa zamani wa Mtwara Kidis, akaipeleka ndani George Makanga, na aliyemalizia ni Darwesh Saliboko kwa kuweka mpira katika wavu kwa utulivu mkubwa. Ni mpira wa adhabu. Nini kinatokea katika hili? Ramadhani Oviedo anakamata golikipa wa Mteleza, lakini ameikamata tena. Idi Darwesh Saliboko akiendelea kusogelea mpira na ameweka katika hema yake. Saliboko Darwesh ndani kule katika nafasi ya Yesu, atajilaumu na kujilaumu tena katika hili. Ilikuwa ni pasi nzuri Awesu Ali Awesu ameshindwa kuunganisha na kuifunga Singida Big Stars. Yeye ni nyota wa zamani wa Singida United. Ni free kick kuelekezwa katika lango la Big Stars. Wataitumiaje hii? Muda ukizidi kuyoyoma, muda ukizidi kukimbia. Oviedo mpira wake ule unakwenda nje. Kona fupi ameianza, inadhibitiwa tena mali na Oviedo na mimina cross ndani kwenye difiza katika nafasi leo, na chuma ya pili. Ni KMC katika raundi za mwishoni kabisa za ligi kuu ya NBC, ndio wanashine, wameamka mwishoni mwa safari wakitaka kujinasua katika nafasi ngumu ambayo wapo. Mambo yamewaendea vizuri. Walianza kona fupi kwa hesabu nzuri, Ali Ramadhani akamimina cross ikatengwa kwenye difiza na super sub ambaye ameingia Steven Ziga Masabo, aliyemalizia pia ni super sub Cliff Buyoya akaweka mpira kwenye wavu na kuandika bao la pili kwa Kino Boys KMC. Mambo ni mazuri kwao. KMC 2 Singida 0. Kabumbu inaendelea. Deus Kaseke mpira mrefu ameujaza ndani kule, cheza kwa kichwa Barroso Bruno. Naam.